Karibu Tuzo Online.
Umeme upo.
Upo kule. Fungua kuonyesha nini?
Vipi babu, mateso yanaendelea?
Sio mateso. Ni hali ya kawaida. Sisi watu wa Simba, nisikilize sosi.
Hali ya kawaida.
Mtu wa mpira kuna matokeo lazima upitie. Uchungu kuna muda, furaha.
Yasizidi sasa.
No, uchungu furaha. Sisi tuna roho ngumu. Sisi tuna roho ngumu.
Kwa mnakubali
Sisi tuna roho ngumu. Tunajua mazingira tunayopitia ni mapito, kwa sababu Simba tumetoka mbali sisi. Simba tumepita matokeo magumu zaidi ya matokeo haya. Hatuwezi kutishika na matokeo haya. Tunajua kwamba mpira ni mahesabu. Ukisikia ile statistical of data of football, mathematical football ndio hii.
ambayo mnapitia Simba.
Ukisikia mathematical of football ndio hii. Nikupigie mahesabu ya mpira.
Tupigie mahesabu.
Yanga na tiketi ya go and return. Go ashapigwa, return anakuja kupigwa. Atakuwa kabakisha mechi ngapi? Anafuata Farabat anapigwa. Akija hapa anarudi wapi? Nyumbani. Anakuja kufanya nini? Kutoa sare. Atakuwa na pointi ngapi? 5. Ataenda. Mathematical football. Simba anaenda kushinda mechi zote tatu.
Wakati
Simba, keep quiet. Listen to me.
nyinyi mnashinda zote tatu, wenzenu wanawasubiri tu.
Listen to me. Listen to me. Simba karibu nyuma, Yanga anaharibu mbele. Sisi tunaenda kushinda mechi zote ngapi? Tatu. Na ndio timu pekee kutoka Tanzania inaenda robo finali. Hautoamini.
Kwa hao wenzenu watakuwa hawashindi.
Kwa kikosi hichi kweli.
Nani?
Hao Stade Malien, Esperance na Petro.
Sisi tushatengeneza mipango yetu, ndio maana tunasuka kikosi.
Kwa wao watakuwa washindi.
Tunaleta wachezaji hatari. Mwalimu wa Pacome leo kaja katambulishwa, hujamuona?
Mwalimu wa
Pacome katambulishwa Simba. Kaja na zile chake kwa anamfundisha Pacome kwa. Kaja nazo.
turudi kwanza leo hapa. Vipi timu yao umeiona ya moto?
Yeah. Mimi nimeangalia Yanga ikiwa inacheza uwanjani. Unajua football nyinyi mnaangalia kwenye upande wa matokeo. Mimi naangalia katika flow ya uwanjani. Yanga flow yake uwanjani ya kawaida na mchezaji mmoja tu peke yake ambaye ndio mwenye nzuri. Ukiwa ni mchezaji mzuri ana uwezo, unamwona kabisa akiwa anacheza uwanjani ana dribble, unamwona ni mchezaji mwenye uwezo, mwenye passion. Mtu mzuri huwezi kuto kumsifia, umeelewa vizuri. Lakini mimi nikiangalia Yanga ikiwa na flow uwanjani, sioni kufuzu robo finali klabu bingwa. Flow ya Yanga, wewe si unajua mpira sasa. Flow ya Yanga uwanjani sioni kifuzu robo finali.
Hiyo hiyo ndio imepatia alama 4.
Flow zinaganda kama barafu. Zinaganda kama barafu shehe.
Haiwezi kuendelea.
Haziwezi kupita. Atakuja kupata moja ya mwisho, 5.
Wapi hiyo?
Ndio hata nakumaliza naye yule mjomba sana kuja kwa kucheza naye hapo wapi? Atamaliza naye pointi ngapi? 5.
Kosa.
Sikiliza, kama ulimwangalia Mwarabu National kipindi anacheza na Yanga, Mwarabu alimwachia Yanga acheze. Tafsiri yake ni nini? Alimwachia nafasi tumuone na uwezo gani? Uwezo hamna, ability imeishia chini. Simba anaenda kufuzu robo finali Sostenes.
Depu umemwona?
Nimemwona.
Ni mtu
Ila sisi tuna mtu zaidi.
Depu kwanza, kwa Depu mbona utoi?
Tuna Msenegali, wewe kuna Msenegali yupo pale. Anapita kwenye chaguo.
Depu kwanza, si ameonekana.
Depo nini? Msenegali hujamuona?
Mechi mbili.
Wewe no, Msenegali hujamuona?
Kafunga magoli mangapi?
Msenegali hujamuona?
Kafunga magoli mangapi?
Kacheza mechi moja, mechi kubwa.
Mwenzako Depu alicheza moja akafunga.
Mechi kubwa moja kule na Waarabu alicheza mechi kubwa, alifanya nini? Kaikwa mfukoni.
Kwa Depu hamna kitu.
Yaani Depu unamwona mechi na Dodoma Jiji.
Kwa Depu hamna.
Depu na Mashujaa. Kwa Waarabu, Depu na Mashujaa.
Kwa Depu
Dodoma Jiji Waarabu kule Depu hayupo. Wewe acha mpira upo hivyo wewe.
kwa
Kuna wenyewe wenye mpira wao.
wa Senegali.
Nisikilize, wapo wa Senegali wenye mpira wao, Senegal. Unaona? Wa Senegali wapo wenye, unamwona akifanya panchi zake. Unamwona Mwamba Lusaka unasema Depu. Hu bet. Hu Depu.
Wachezaji wao washaanza kulipwa dirisha dogo, wameshaanza kuonesha kile ambacho injini Hata Depu pia na magoli mawili sasa hivi.
Wapi? Umeona wapi? Wapi?
KMC.
Wapi umemuona?
KMC akiwa amecheza ya ligi kuu.
Mechi gani? Mechi hizi za ndonono si chululu.
Maana Dodoma wamewapima.
Wapi na nini?
Sawa, ndonono si chululu. Wapo wenyewe wenye mechi zao sasa tunakutana nao. Au kina Faba tunakutana nao, kina National. Yaani National, mechi ya National na Yanga Depu muoni wala muone Okelo.
Lakini usajili kwenye ligi za ndani itakuwa umelipa.
Kote kumefunikwa. Bado mimi bado sioni, bado. Bado ngoja ona wachezaji wa Simba amesajiliwa, sio amesajiliwa juzi. Si huyu kasajiliwa jana Steka, nani yule kasajiliwa winga kutoka pembeni. Si umeona juzi Innocent, utakuja kuona balaa lake.
Kuna high pressing ambao kama anataka kukaba jinsi alivyofanya. Na hiyo washafanya ni Liverpool, washafanya timu kubwa duniani.
Mwalimu.
Sikiliza. Nakupa atakusaidia wewe. Sisi tuko na watu watatu.
Wasaidie Simba sio mimi.
Yes, wote kwa ujumla kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wanafanya high pressing ambao wamefanya yale makosa na tukapata hilo goli. Sasa Depu ni striker ambayo tunaamini ni striker ni mkubwa barani Afrika na ana viwango hiyo. Katika msimu wa mwaka jana na mwaka juzi amecheza mashindano ya COSAFA, si ndio? Alikuwa ni top scorer, amefunga goli 8, mwaka juzi amefunga goli 5. Amethibitisha katika AFCON amefunga goli 2. Kwa hiyo maana yake ni striker daraja ya kwanza African class players ambaye anacheza na klabu yetu. Na leo katika mechi mbili amefunga goli 3, ametoa assist 1. Tuambie duniani na katika Afrika kwa sasa ni striker gani mwenye namba ndani ya mechi mbili ana goli 3 na assist 1 zaidi ya Depo?
Trezeguet.
Trezeguet unazungumza katika CAF Champions League, hapa tunazungumza striker.
Leo katoka kufunga tena kwenye ligi yake.
Yes. Uja kuna ligi yake katika mechi mbili ambazo amecheza ana namba hizo.
Ana namba hizo.
Tajie leo amecheza amefunga goli moja, sio?
Amefunga goli moja, mechi iliyopita alifunga mbili.
Ana goli tatu, sio?
Goli tatu.
Atuambie mtu mwenye goli tatu na mwenye goli tatu na assist moja, nani bora zaidi?
Kwa unataka kusema
Haujajibu swali, swali jepesi. Trezeguet ana goli tatu, kafunga leo, kafunga na mechi iliyopita goli mbili, si ndio? Huyu amefunga goli tatu na ana assist moja. Nakuuliza, mtu mwenye goli tatu na assist moja na mtu mwenye goli tatu ni nani striker hatari?
Hatari ni mwenye goli tatu na assist moja.
Ndio maana kwambia Depu ni bora kuliko Trezeguet ambaye anacheza. Yes. Sasa hizi si namba. Yaani mchezaji nakwambia Trezeguet ana vitu vingi vya kujifunza kwa Depu kwa sababu nimekupa namba zake na jinsi alivyocheza.
Unasemaje mwalimu?
Trezeguet amecheza AFCON. Si ndio? Ana goli ngapi?
Kumbukumbu yangu kama nitakuwa sawa, moja au moja.
Ana goli moja. Depu ana goli mbili. Nani striker hatari? Sasa hiyo tuache huo mjadala kwa sababu kuna watu wana maarifa mengi zaidi ya kutosha, tunaweka katika. Lakini mimi nilikuwa naambia hapa mara kwanza kwa hao jamaa walikuwa wamefanya makosa, ni kama ni mwizi tu ambaye yuko yes.
Chuma kile pale Pedro Gonçalves.
Master mbinu. Amefanya makosa ni kama tu ni mtu ambaye yuko mahakamani, ameiba, anamsumbua hakimu tu. Kwa angesema mimi nimeiba kuku, hakimu angemfunga hata miezi miwili. Ukimsumbua hakimu maana yake anafanya anaweza kupiga hata miezi 6 au mwaka mzima. Ndio alichokifanya Dodoma. Dodoma amefanya makosa hayo ambayo aliyoyafanya. Lakini bahati mbaya Dodoma amekuja katika wakati mbaya. Tumewekea kikosi cha Jumamosi cha National, wao ndio wameingia katika muziki.
Wameingia kwenye mfumo, wamejipenyeza.
Yes. Yaani amejipenyeza kwa sababu hatukutaka kuweka muziki ambao tutaenda kuwafunga National. Wao wamekuja ndio wamefungwa hizo goli. Kwa muziki wa National wameuonja, wametest na wameona uzito wake wa Yanga Sports Club wanavyotaka. Lakini kubwa zaidi kwa sababu hii mechi ni muhimu kwa ajili tunajiandaa na mashindano ya CAF Champions League, imejenga momentum kwa wachezaji pamoja na kocha pamoja na mashabiki. Tuna mechi ambayo ya kutengeneza historia katika nchi hii. National anapaswa kufungwa na mkubwa mwenzake Yanga Sports Club. Ni siku ya Jumamosi. Sasa sisi tunawaambia mashabiki na wapenzi wote, mechi kubwa katika msimu wiki hii katika CAF Champions League ni Yanga na nani? Na National. Watakuja katika Benjamin.
Hiyo ipo nyingine Benjamin Mkapa pale.
Asikiliza bana.
Mechi kubwa nayo.
Hivi na nani?
Simba na Esperance de Tunis.
Simba hajawahi kuwa mkubwa katika maisha. Sikiliza, nisikilize mimi. So si relax. Simba hajawahi kuwa mkubwa katika maisha yake tangu ameumbwa kuna tumbo la mama yake 36. Hajawahi kuwa mkubwa. Na yes.
Simba huyu namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Hayupo namba 4 na hiyo mnadanganyana tu nyie.
Mwalimu.
Wewe una simu kubwa, nenda kaangalie sasa hivi current wako nafasi ya ngapi? Kwanza ana ukubwa huo, jambo la kwanza, so hali za Tanzania na so Afrika. Katika Afrika mkubwa pekee yetu tukopo ni wawili. Tulipoanzisha kwenye CAF Champions League tukopo wawili, sisi na National. Simba ikopo hayupo.
Nini?
Sisi na National. Yes. Ni first team ambao ni timu ya kwanza kucheza CAF Champions League, kuingia group stage kabingwa ni Yanga mwaka 98.
Yanga Afrika.
Anafuata National. Simba alikuwepo?
Wakati huo Simba yuko wapi sasa?
Yuko nyumbani anakatakata vitunguu hapa. Kwa sisi ni wakubwa huo. Kwa ukubwa wetu tumeonyesha kwa vite. Na Tanzania hakuna timu kubwa mbili, timu kubwa ni moja, ni Yanga Sports Club. Kwanza kwa mataji mengi, ya pili kuwa na wanachama wengi, ya tatu kuzifunga vilabu vyote. Unavyoambiwa National ni mkubwa katika Afrika, sio kwa pale Misri, kwa sababu amefunga vilabu vyote na ana makombe mengi. Sasa wewe sema mkubwa, kila mtu anakubabua. Wewe sio mkubwa.
Simba babuliwe na kila mtu bwana.
Si msimu huu tu, mpaka sasa hivi akibadilika.
Relax. Msimu huu tunasema misimu mitatu nyuma amechukua kombe gani? Hiyo onekane mbaya. Uongo kweli? Wewe unasema msimu, tuambie msimu mitatu nyuma amechukua kombe gani?
Alifika fainali ya kombe la shirikisho.
Relax. Shirikisho nikwambia, shirikisho sio kombe, shirikisho ya vilaza.
Ambao na nyie pia mlishiriki.
Nyinyi si mlifika fainali.
Sasa relax basi.
Na nyie kipindi hicho mlikuwa vilaza.
Umeuza swali. Kwa nini tulisema ni vilaza? Shirikisho ni timu ambazo zilizofeli katika nchini kwao ndo zikaenda nafasi ya pili na nafasi ya tatu na ya nne. Umeelewa? Yanga anacheza shirikisho, ametoka kule CAF Champions League. Kipindi kile relax kwanza.
Lakini si alicheza
Kipindi kwa sababu tunataka tuwasaidie. Kipindi kile CAF hajabadilisha timu za CAF Champions League wanacheza shirikisho. Ndio maana TP Mazembe walitoka kwenye CAF Champions League baada ya kutoa na Vipers wakaja kwenye CAF Champions League. Lakini kwa sababu kuona mashindano ya shirikisho hawa wakubwa wakija kuna shirikisho na wababua, ndio wakaweka utaratibu Timu nafasi ya tatu ni timu nafasi ya nne ndio wapate nafasi washiriki shirikisho. Ndio maana nikwambia hivi, shirikisho ambao unashiriki ni timu ambazo zilizofeli.